Na Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Na mgomo wa maafisa tabibu nchini umeingia siku yake ya pili na kutatiza huduma za afya katika baadhi ya hospitali kwenye kaunti tofauti katika kila kaunti. Na katika kaunti ya Lamu matibabu yaliendelezwa mgomo ama waliendelea mgomo ukiendelea kufeli katika eneo hilo. Wahudumu hao wa afya wakiwemo mauguzi, maafisa tabibu walikusanyika katika mji wa Mpeketoni wakilalamikia hali duni ya kufanya kazi, mishahara duni, viwango vya chini zaidi vya kufanyia majaribio na vilevile vya kufanyia kazi, vilevile majaribio ya hapo awali ya kuwasiliana na maafisa wa kaunti. Matakwa yao bado yakiwa hayajashughulikiwa. Sasa wameapa kuendelea na mgomo wao hadi siku ile kilio chao kitakapoangaziwa.
Karibuni sasa itabidi wahudumu wote wa afya kaunti ya Lamu wataingia barabarani kusinikiza serikali ya kaunti ya Lamu iweze kutimiza matakwa yetu kikamilifu, sio kuongea tu. Mambo ambayo yanaendelea haiwezi turuhusu turudi pale ndani kabla haya mambo yatimizwe.
Sababu yetu ya kuandamana, tunaandamana kwa sababu tunachelewa kupewa mishahara, tunachelewa kupromotiwa, ambapo sasa hiyo ndio inatupatia ile motisha kuendelea na kazi. So huu maandamano umeniuliza itaendelea mpaka lini? Maandamano yetu yataendelea na tutaendelea kuomba usaidizi na tutaendelea kuomba watu wa kaunti wakiweza kukaa pamoja na sisi, wakiweza kusikilizana na leaders wetu ili tukaweza kupata suluhu na tukarudi kazini.
Na